Wakati ameomba mara ya kwanza, anawarudia wanafunzi wake, anawakuta wamelala. Anarudi mara ya pili, anawakuta wamelala. Wakati wa majaribu yako usiwalazimishe watu waone hisia za majaribu yako. Ijapokuwa ninaomba mtu akiwa kwenye majaribu usimame naye, mfariji, mtie moyo. Lakini na wewe wakati wa majaribu usitegemee watu wakuja kukushika. Usitegemee watu wakuja kukufuta jasho. Usitegemee watu wakija kukufuta jasho. Ukitaka watu waje kufuta jasho, watakuja kukufuta jasho kwa kitambaa chenye pilipili. Na vile vimacho vilivyokuwa vinaona una sasa, jamani, sasa jamani, yani watakuongezea shida. Kuna mfariji mmoja atakuja wakati wa shida zako. Kuna mfariji atakuja wakati wa mateso yako. Kuna mfariji atakuja wakati wa maumivu yako. Kuna mfariji atakayekuja, huyu anaita ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui. Yeye kwa jina la Kiyunani, kwa jina la Kigiriki anaitwa Parakletos, anayesimama jirani kukuinua wakati umechoka, anayesimama jirani kukuinua wakati umekata tamaa, anayesimama jirani kuambia lazima mbinguni unafika binti, huishii njiani. Huyo ndiye atakayetumwa.